Nchini basi ni Simba na bodi ya ligi. Inaonekana kwa maelekezo zaidi kabisa kwamba yapo Simba anatakiwa apate matokeo fulani katika mechi hii. Leo unasema Yanga imeingia, Yanga anafuata kanuni. Kanuni zinamtaka Yanga ipo uwanjani. Sawa, umeshamzuia. Sawa, haya mengine anakwenda Bunju na nini?
Salumu, baada ya taarifa kutoka Young Africans na imani taarifa wameipata, ndio mkapeleka timu mpaka uwanjani na wao hapo mkafanya, wakati muda huo mechi ishaahirishwa saa 8.
Ndio. Ndio. Saa ngapi? Saa ngapi unapeleka taarifa? Sawa, kanuni inakwambia vipi? Kanuni inakwambia vipi? Masaa mangapi upate taarifa? Kanuni inakwambia vipi? Imekiukwa kumbeba Simba akijua kwamba matokeo anakwenda kuyapata tarehe 8 Machi yalikuwa ni hatari kwake. Believe me, hicho ndicho kueleza.
Wanasema mliwazuia kwa sababu walikuwa na wazee pamoja na mbuzi Benjamin Mkapa, baada ya kufanya mazoezi
Wazee ni haki ya timu, lakini uwanjani anatakiwa aende mzee, aende timu.
timu.
Timu inatakiwa iende pale, na ndio maana hata barua yao hawakusema wamezuiliwa wazee wao. Wamesema tu timu yetu imezuiliwa na nani? Na meneja kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Kwa hiyo swala la wazee kuwepo nyuma, mbuzi kuwepo ndani, jogoo kuwepo ndani, sisi haituhusu. Sisi haituhusu, tunahitaji timu ingie uwanjani kwa utaratibu wa meneja wa uwanja kwamba nimepata taarifa hiyo. Taarifa ya meneja iko wazi, sikupata taarifa. That's all.
Jana Young Africans wametoa taarifa kuhusiana na mchezo wao wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Wamesema dabi wanaitambua wao ni tarehe 8 mwezi wa 3, si vinginevyo. Hata bodi ya ligi ikitoa taarifa hawapo tayari kucheza, au vinginevyo wawapatie alama 3 pamoja na pointi 3. Unaungana nao management ya Young Africans?
Na hapo ndipo tunapotaka kuthibitisha au kuja kuona TFF inakwenda kwa staili gani. Msimamo wa Yanga Afrika kwamba hakuna tena dabi nyingine. Dabi nyingine hakuna. Sawa. Ikija TFF kusema mechi lazima iwepo, tutajua hapa kuna jambo lilikuwa limetengenezwa. Kama Simba ameweza kusema hatupeleki mechi kesho na mechi ikafa automatically kwa nguvu za watu na mechi haipo. Yanga akisema siendi, wewe una shida gani kama mechi ya Yanga si mechi ikafa?
Ikitokea Young Africans kapeleka timu,
Hatupeleki timu leo. Hatupeleki timu. Mechi ya msimu huu, dabi ya msimu huu imekwisha. Hatuna tena mechi na Simba msimu huu. Kama wana mechi tutacheza mechi na TFF. Basi.
mnakiuka bodi ya ligi pamoja na TFF.
Hatukiuki. Tunachofanya kuikumbusha TFF isimame kwenye misingi ya sheria na kanuni za mchezo. Tunaposema tulikuwa tunalalamika hapa waamuzi ndio chanzo cha mchezo. Ikatengenezwa seti safi kabisa, dakika moja. Ikatengenezwa seti safi ya waamuzi na wakajua Simba kwa sababu Arajiga ni mtu ambaye kama kwa 80% huwa mtu kufuata sheria sana za mchezo. Kwa hiyo akajua hapo tumeenda kufa moja kwa moja. Kwa hiyo katika hilo tunazungumza TFF wameteleza, wamepepesa macho na wana haja ya kuja kwenye watu wa michezo kutuomba radhi.
Young Africans waombwe radhi na TFF.
Waombe radhi Yanga Afrika kwa sababu ndio tendewa makosa, lakini kuomba Watanzania na watu wengine wote ambao mechi hii walihitaji kutoka mbali. Mimi kwa kuna watu 30 kutoka Mwanza. Watu 30 kutoka Mwanza. Sawa. Hawakuweza kufika hapa. Wako njiani na mechi hakuna. Wameingia tushagharimia kila kitu. Kwa hiyo TFF waje waombe radhi kwa watu wa michezo pamoja na kuteleza kwao wakiwa wana haja jamani wa Tanzania, wana michezo. Kwa kilichotokea hicho usumbufu uliotokea, TFF naomba radhi, tutatoa taarifa zingine baadaye. Kwanza waje waombe radhi katika tasnia ya mpira. Asante sana kusikiliza.
Nani alaumiwe?
Na nalaumiwe TFF na bodi ya ligi. That's all.
Walisema ulikuwa unakufa ile mechi, mashabiki wa Simba.
Anakufa nani? Anakufa nani? Angekufa ngapi? Nimekupa mfano mwepesi, ubora wa timu ya Yanga. Sawa, na udhaifu wa Simba uliokuwepo. Simba alikuwa anakufa nyingi. Na ndio maana jana maustaz, wamesema jana maustaz na mashehe. Wa nini wale mbuzi? Kuna malisho mle ndani? Hakuna malisho mle ndani.
Elie Mpanzu alikuwa anakusubiria Salumu.
Huyo Mpanzu angecheza na nani? Wote Simba nishakwambia wangekuwa mabeki wote. Mpanzu angekuwa beki, Ateba angekuwa beki. Kwa sababu tunafahamu uwezo wa timu yetu, uwezo wa kikosi chetu. Simba alikuwa atoboe, hana nafasi ya kutoboa. Simba amesepa na kijiji, tunamtakia kila la heri msimu ujao. Asante sana.
Ndio mpaka mkamfuata Bunju.
Tumemfuata kumwonyesha kwamba tupo mechi ya kirafiki. Ligi yes, ligi wamekataa ligi. Tupo mechi ya kirafiki. Tucheze kwenu hapo hapo. Waamuzi Mediali na Mo wapo hapo. Sisi tutapiga kwenu.
Nikushukuru sana Salumu.
Asante sana, karibuni tena.
Ingia media.